Bwana, hii ni MTV Tanzania na hii ni Sport Zone, ukanda wa kimichezo. Tunahakikisha tunazisogeza habari mbalimbali za kiburudani, habari mbalimbali za michezo ambazo zinakuwa zimejiri hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, leo hii TFF, yani shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, limeweza kumpongeza rais wa klabu Dar es Salaam Young Africans baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu shirikisho la mpira kwa shirikisho la vilabu barani Afrika, yani chama cha vilabu barani Afrika, kuwa mwenyekiti ni Hersi ambaye anatokea pale Dar es Salaam Young Africans. TFF wameweza kuchukua nafasi hii kuweza kumpongeza kwa nafasi hii. Wanasema Watanzania wawili wameingia kwenye vyombo vya shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF wiki hii. Anasema rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha klabu za Afrika aka. Kwa wadhifa huo Mhandisi Said atapata fursa ya kuhudhuria vikao vya kamati ya utendaji ya CAF kama ilivyo kwa marais wa kanda za CAF. Pia mjumbe wa kamati ya fedha ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Dr. Allen Mrindoko ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya utawala bora ya CAF kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Kutokana na uteuzi huo, Dr. Mrindoko ameshamwandikia rais wa TFF Wallace Karia barua ya kujiuzulu kuwa mjumbe wa kamati ya fedha. Kwa mujibu wa katiba ya CAF, mjumbe wa kamati ya utawala bora hatakiwi kuwa na wadhifa mwingine wowote kwenye mfumo wa mpira wa miguu. Yes, hiyo ni andiko kutoka TFF wakitoa taarifa, lakini pia wakimpongeza rais pamoja na Dr. Mrindoko kwa kuingia CAF, na hivyo watakuwa na nafasi ya kuzulia vikao vya kamati ya CAF. Kwa hivyo hiyo ni hatua kubwa sana na tunapongeza pia hata sisi kama media waendelee kupiga mwingi na kuwakilisha vizuri mpira wa miguu huko kimataifa. Yes, hii ni MTV bana. Kama bado huja subscribe unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kutoka hapa Mashawishi TV.